Hello mtazamaji wa BMTV Tanzania, kama unavyofahamu leo katika Tufahamiane uko nami vile vile Peter Luse, mwongoza mwendo. Bwana, leo tunakutana na mtu mmoja ambaye ni maarufu, mtu star. Unajua kuwa star sio kazi ndogo, kujenga jina sio kazi ndogo. Kuna watu unatamani wafahamu, lakini haujui utawafahamu vipi, lakini mimi sasa nakuletea. Tuko na mtu mkubwa sana katika tasnia ya Bongo Movie. Katika yale majina makubwa makubwa leo tutakusurprise. Basi uko nami Peter Luse kama nilivyokuambia, twende short break, alafu tutakaporudi utamuona, utamtazama, utamsikia mwenyewe. Twenzetu.
This is a BMTV online channel.
Yes, come back. Bana, kama nilivyokuambia leo niko na mtu mkubwa sana. Star, mtu mkubwa katika tasnia ya Bongo Movie. Lakini mtu huyu anaimba pia, anafanya mziki wa gospel na anafanya poa sana, anafanya vizuri sana. Kwa hiyo leo tuko na Senator Msungu kama unavyoweza kumuona, atafunguka mengi sana kwenye upande wa gospel, atafunguka mengi pia katika upande wa nini, wa Bongo Movie. Kaka Msungu, karibu sana. Sijui niseme bwana siwe.
Amina, amina.
Amen.
Aweza uzima.
Nzuri kabisa. Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu.
Naam.
Naam.
Bwana, kipindi chetu kinaitwa Tufahamiane. Wapo watu wengi ambao walitamani hata waje kukugusa mkono tu, hata kukushika mkono tu, hata kukusalimia tu, kwa sababu unapomuona mtu kwenye video, kwenye TV huwezi kumsemesha chochote. Ni sawa na padri kanisani, huwezi uliza swali, au sio bwana? Kwa hiyo leo tunawapa fursa watazamaji wetu. Kwanza tunashukuru kwa heshima ambayo umetupatia kwamba waweze kukusikia, kukuona kivingine, sio kwenye movie, lakini wapate mawili matatu kutoka kwako. Inaweza kuwa umefanya interview nyingi, lakini hii pia ni crucial kwa sababu Tufahamiane, kuna watu wanapenda kukusikia pia. Kwanza unaielezeaje fursa hii?
Kwanza nawashukuru sana BMTV kwa nafasi hiyo pia, kwa sababu pia kama kuna watu maarufu wako wengi, lakini wengine bado hawajapata nafasi ya kuwa katika mstari huu. Niwashukuru na namshukuru Mungu pia kwa ajili ya hii fursa. Ni neema yake.
Yeah, unajua tena watu wa mambo ya cut and action wanajua kuongea, sio kama unavyosikia. Ni mambo mazuri sana. Bana, kaka Msungu, Msungu ni nani? Mtu leo akija akiuliza anataka kujua who is Msungu. Inawezekana sura anaona, picha anaona, kila kitu, lakini Msungu ni nani? Karibu.
Asante. Msungu ni mtoto wa Kitanzania ambaye wazazi wake baba na mamake ni Watanzania. Mama ni mzaliwa wa Lushoto, Tanga. Baba anatoka wilaya ya Kilolo, Iringa. Mimi ni Muhehe, mamangu ni Msambaa na ni mwenyeji wa sehemu zote mbili, Iringa pamoja na Tanga, lakini pia ni mwenyeji wa Dar es Salaam pia kwa miaka mingi, ni zaidi ya miaka 30 na kwa sababu mimi tangu nikiwa na mwezi mmoja niko Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi hapa ni mwenyeji pia Dar es Salaam. Senator Msungu pia amesomea hapa hapa Dar es Salaam. Amekuwa Kigamboni ambao wanafahamu kwenye chuo cha siasa. Kwa zamani kulikuwa inaitwa chuo cha siasa Kivukoni, ambayo sasa hivi ni Mwalimu Nyerere.
Mwalimu Nyerere.
Kule nimekuwa na nimesoma shule ya msingi inaitwa Ufukoni Kigamboni kule kule. Na harakati zangu za maisha nazifanyia hapa bado Dar es Salaam. Na kwenye upande wangu wa kazi zangu, huduma pamoja na kazi zote nafanyia hapa Dar es Salaam. Kazi ya kuongoza na kucheza sinema.
Huko tutakuja. Mtazamaji wa BMTV Tanzania, kumbe huyu ni mwana Dar es Salaam, au sio bwana? Mtu wa mjini. Kwa hiyo hii michongo yote ya kuigiza, kufanya nini, umeanzia Dar es Salaam au ulikuwa na kipaji tangu huko kijijini? Tunajua vyanzo vingi vya watu, mtu anasema bwana, nilikuwa naigiza shuleni, nilikuwa nafanya nini. Wewe ilikuwaje?
Mimi shuleni sijawahi kuigiza. Bila mimi nikiwa primary nilikuwa naongoza ngoma hasa, najua sijui sasa hivi kama wanafanya, sababu kuna kuwa na bendi ya shule ambayo inapiga zile nyimbo za nyimbo ya taifa, nyimbo ya za kuja usafi, wanakaguliwa lazima kuwe pale mbele. Mimi nilikuwa napiga ile ngoma kubwa kabisa kuliko ngoma zote.
Ile kubwa.
Bila hiyo hamna kinachoendelea.
Kwa mambo ya mstarini kama kawaida ulikuwa unaongoza.
Mstari nilikuwa naongoza kwenye upande wa bendi. Ila kuigiza nikiwa shuleni sijawahi.
Okay, ratiba yako ya asubuhi, ukiamka asubuhi, wapenzi wako wa kazi zako wanataka kufahamu kwamba just yani hata kidogo kitu ambacho ungeweza kushare nao, ratiba yako unapoamka asubuhi inakuwaje mpaka jioni unaporudi kulala?
Nikiamka cha kwanza huwa namshukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye ameweza kunifanya nikalala na nikaamka. Bila yeye nisingeweza kuamka. Kinachofuata ni kufanya mazoezi, kufanya exercise kidogo kwa ajili ya afya yangu, kuweka vizuri, kwa sababu unajua mimi lazima nina muonekano wangu. Baada ya hapo na kama nina kazi za kuingia location, nitaenda location, kama ni kwenda kusimamia editing, kusimamia editing. Lakini kama nina ratiba ya kwenda studio, nitaenda studio kwa ajili ya kufanya kazi zangu. Nikimaliza narudi kwa ajili ya kuongea na marafiki, na nipa marafiki nafasi kidogo. Baada hapo narudi nyumbani kupumzika.
Kwa nyumbani ukirudi unapumzika.
Napumzika. Basi mambo mengine yanafuata.
Kaka Senator Msungu, unagawaje muda wako kwenye upande wa familia, upande wa kucheza movie, upande wa kuimba muziki? Tunaambiwa kwa sasa hivi unafanya gospel music.
Namshukuru Mungu kwa sababu huduma ya uimbaji yaani ratiba yake hainibani kwenye kazi. Nikisema kazi namaanisha movie. Mimi naweza kuwa niko kambini na shoot movie wiki mbili, wiki tatu. Nikimaliza kuna muda wa editing ambao mimi sio editor. Mimi natakiwa nikafanye final kuangalia kazi zimefikia wapi. Kwa ule muda ni muda mzuri kama nina kazi nimepata ideas za kuingia studio au producer anaweza akapata idea tukamwambia nimepata hichi. Kwa hiyo njoo kuja studio, kwa ndio muda ambao nautumia. Kwa hiyo havibanani sana. Hiki kitu ambacho kinasumbua hapo ni muda wa familia. Mimi na watoto. Na sina mtoto mmoja, watoto wanne. Na kwa bahati nzuri kila mtoto na mama yake.
Mashallah. Watu wanasema mashallah.
Ni bahati nzuri niliwapata huko before sijaokoka. Kwa hiyo hawa watoto wanataka nafasi pia, na nafasi yangu natakiwa nionyeshe baba asiyokuwa na upendeleo. Walio mbali basi wanapata nafasi ya kuongea nao kupitia simu, walio karibu nipate nafasi ya kuwatembelea na kuwa nao karibu. Na bahati nzuri wananielewa na wamekuwa kitu kimoja, wakati fulani wenyewe wanafanya mawasiliano. Kwa hiyo kitendo cha wao kukutana na kukaa pamoja wanasaidia mimi hata ule muda wangu mdogo wa kukaa nao kuona ni muda wangu mkubwa. Kwa hiyo bado nafasi ninayo.
This is the BMTV online channel.
Naam, kaka Senator Msungu, tunaendelea. Wewe na Kanumba ilikuwaje? Najua ulikuwa na kazi nyingine kabla ya hapo, lakini ilikuwaje wewe kuwa karibu na Kanumba na kufanya kazi nyingi mpaka watu wengi leo wanakufahamu kupitia kazi nyingi sana ambazo umeshiriki na marehemu Kanumba?
Kanumba na Vincent na Rey ni wasanii ambao walitangulia kwenye industry. Kwa wakati mimi nafanya maigizo pale ITV na kikundi chetu kinaitwa Amka Sana Group, Rey alianza kuniona, ndo alianza kunitumia kwenye kazi zake. Rey na Kanumba ni watu ambao walikuwa wanashirikiana sana sana, kuanzia script mpaka wanaenda production na wanashare. Kwa hiyo ilikuwa ni nafasi nzuri ya mimi kuonekana pia na Steven Kanumba kwa sababu kampuni yake ilikuwa inashirikiana na Rey. Kwa hiyo baada ya kuniona nafanya pale kazi na kazi zinatoka, performance yangu, yule mdogo wangu akaona naweza kufanya naye pia kazi. Kwa hiyo kuanzia pale akaniita, tukakaa chini tukaongea namna gani tulikuwa tunafanya kazi. Namshukuru Mungu tulifanya kazi vizuri kiasi kwamba alikuwa anasubiria wakati fulani nikiwa nafanya kazi sehemu nyingine, kama kuna cast yangu basi naweza nikafanya sini zingine, nitapofika nitamalizia sini zangu. Kwa hiyo ndio tukatengeneza undugu hapo.
Okay, kwa hiyo ndugu wenu kati ya wewe na Kanumba ulikuwa ni kikazi, sio nje ya hapo.
Ya, tulianza kufahamiana kwenye kazi, lakini baadaye kama bosi wangu, mkiwa mnaishi vizuri, mnaweza mkashare hata mambo mengine ya kifamilia sometimes, hata mambo ndio ujana, mnaweza kupeana mawazo, mkasemana, mkafanya nini. Kwa mkifikia hatua hiyo basi ndio kunakuwa na ushirikiano kwenye kazi na mambo mengine. Unajua kuna mabosi wengine mnaweza kufanya kazi au washikaji, kazi yenu ni kukutana kwenye kazi tu. Tunaenda kushoot, kimaliza kushoot, bana poa poa poa. Next time mnakutana kuna kazi, basi hey, vipi safi kuna kazi, njoo tuongee hivyo. Lakini yeye alikuwa naweza kwenda nyumbani kwake, nikakaa tukaongea mawili matatu, tukashiriki chochote hivyo.
Okay, kwa hiyo Unataka kumwambia mtazamaji wa BMTV Tanzania kwamba kuondoka kwa Kanumba, of course hatumzungumzii kwa ubaya kwa sababu ni legacy ambayo ameiacha, sio? Kwa hiyo kuondoka kwake kuna vitu ambavyo pia wewe vimekuathiri kwa namna moja au nyingine.
Ya, unajua Mungu naye ana mipango yake, unajua. Leo wewe hapo unanifanyia mimi interview kwa sababu mimi ni msanii. Maana ingekuwa sio msanii wewe si ungenifanyia interview wapi? Kwa hiyo mimi pia nina sehemu katika kipindi chako. Kwa hiyo naye ana sehemu kubwa sana katika kazi zangu. Alikuwa ni mtu ambaye amefika kwenye level fulani ambayo haikuwa ya kwangu, ilikuwa na level yake. Na nyuma ya Kanumba sikuwa peke yangu, kulikuwa na watu wengi sana ambao walikuwa wanaonekana na wanafanya vizuri kwa sababu The Great ilikuwa inafanya kazi. Kwa hiyo niseme tu kwa uwazi kwamba kuna sehemu ambayo imesababisha yeye kutokuwepo, kuna sehemu imeyumba sababu Mungu alipanga yawe mbele, wengine waje nyuma, na ndo mgawanyo ambao Mwenyezi Mungu alitengeneza. Naam.
Safi. Wasanii, mtazamaji wa BMTV Tanzania utakubaliana nami, wasanii ni watu wanaofanya kazi za sanaa, kwa wanatumia akili nyingi. Ndio unaweza kuona ndugu hapa anajibu swali kwa tahadhari sana, lakini ukweli ni kwamba kuna vitu ambavyo kwa sababu ni binadamu na walikuwa wote katika kazi, kuna vitu anavimisi kama bosi wake na kama mambo mengine pia ya kifamilia. Yes, kumekuwa na tetesi nyingi za wasanii kaka Msungu ambao underground wanapotaka kufanya sanaa, hasa underground wa kike, wanapata adha kubwa sana kutoka either kwa makameraman au madirector au wasanii wenyewe nyota ambao wanakuwa ni mastering wa sinema au maproducers. Wewe kama kioo cha jamii, wewe kama star, wewe kama ambaye yani ni icon katika jamii, umewahi kukumbana na hii kadhia aidha katika kuwashauri watu kwamba ulivyoona hali si shwari, au wewe mwenyewe ushawahi kuona kwamba kuna mambo hayaendi sawa? Karibu.
Sijaelewa vizuri swali lako. Yaani
Wasanii underground wanapata shida aidha katika kutoka, hasa wa kike, kama sio kutoa rushwa ya ngono basi hata rushwa ya hela. Je, haya mazingira ni kweli kwenye tasnia yapo? Je, ushawahi kukumbana nayo ukaona kwamba kuna mazingira hayo? Kwa sababu ukiona nyani mzee bwana amekwepa mishale mingi, sio?
okay,
Karibu.
nimekuelewa swali lako.
Ndio.
Hivyo vitu mimi sina ushahidi wa moja kwa moja, lakini nikijibu tu kwa sababu mimi ni mkubwa kwenye industry kwa kiwango changu.
Yes.
Kwa hiyo ninachosema kwamba vitu vipo kwa sababu nimesikia watu, mabinti wengine au vijana wakienda kwenye vyombo vya habari kulalamika na wanatoa mpaka evidence, na sio wa kike tu, hadi wa kiume, sababu rushwa ni rushwa. Kwa mengine ni makosa ya madirector, maproducer au waongozaji huwa nikisema hivyo, lakini mengine huwa ni makosa yao. Nikisema makosa yao kwa sababu mimi na mifano, naweza kapokea simu, nikapokea message, nikapokea chochote kile, mtu akaniambia yuko tayari kwa chochote ili niweze kumcast au kumweka kwenye kazi zangu, kumpa nafasi. Sasa kama sina hekima na busara na uweledi wa kazi yangu, nikaendekeza mawazo hayo ambayo yeye anayo, maanake sitafanya kazi yangu vizuri. Kwa sababu mimi kwenye sinema, mimi mara nyingi story ndo namuhitaji mtu, sio mtu anahitaji story. Kwa hiyo nikiendekeza hivyo nitashindwa kufanya kazi yangu kwa weledi. Lakini pia huko kwenye ulimwengu mimi sipo kwa kwamba utaniambia chochote nitakupatia, nataka hichi na hichi, kwa sababu kuna wengine wanataka kuwa wasanii ili waweze, wanataka kufahamika tu, lakini watu wanataka kuwa wasanii kufanya kazi ya sanaa, biashara. Kwa sababu mimi leo sikuniambia leo nataka kuuza sura, mimi haiwezekani. Kwa mimi sasa imefika hatua nilichokisumbukia, gharama niliyotumia kufika nilipokuwepo nilete mrejesho. Kwa hiyo kuna watu hao, kwa sababu mwingine anataka awe star afahamike ili afanye mambo yake. Mwingine anataka kuwa star apate pesa. Anataka kuwa star apate pesa, atapambana kwa njia zinazotakiwa. Anataka kuwa star tu afahamike, afanye sawa dada. Anataka kuwa star aweze tu kusumbua sumbua watu, hao ndio wanasumbua. Kwa hao kuna nafasi yao wanapata lawama, na sisi pia kwenye waandaaji, maproducer na madirector pia wana nafasi yao ya kulaumiwa.
Yes, underground mnaoangalia kipindi, hata wazazi mnaotazama kipindi, kumbe haya mambo kweli yapo. Lakini pia maana yake msanii kama Senator Msungu ambaye ni kioo cha jamii, umemsikia anavyosema, anashauri kwamba kumbe kuna watu ambao wanakuwa hawajielewi katika game na wanaamua kuingia kwenye game kwa ajili ya faida Tofauti. Let's say mtu anataka kuuza sura. Anyway, basi tuachane nayo tuendelee mbele. Niliona kuna movie ulicheza na Kanumba. Ulicheza cast yako ulikuwa shemeji yake Kanumba au ulikuwa design hivyo? Lakini uliitwa Robert. Hiyo movie ilikuwa inaitwaje?
Ndoa yangu.
Ndoa yangu. Nafikiri hapo ndo nilianza kukuelewa. Unajua pia mtu kumuelewa zaidi mpaka uone kitu amefanya kitu ambacho ni amazing, sio? Kwenye ile movie ya Ndoa Yangu, unajua umecheza sini kadhaa. Ni sini ipi unafikiri ilikuwa ngumu kwako au ilikuwa nzuri kwako?
Kwa sini ngumu pale hakukuwa na sini ngumu. Ila sini zote kwangu ilikuwa ni sehemu, kwa sababu kama sijakosea ndoa yangu nazungumzia Kanumba alikuwa na mke wake na mimi ndio nilikuwa shemeji yake. Mke wake alikuwa Jack Wolper kama sikosei. Kwa hiyo shemeji yangu Kanumba alikosea, alitoka, alichepuka. Akawa amerudi nyumbani baada ya kutoa leso, akatoa nguo ya ndani ya mwanamke, ni chupi. Akawa anataka kujifuta jasho baada ya kujimwagia juice. Mke wake akaiona. Kwa kosa alifanya shemeji yangu. Lakini mimi kama shemeji nitakiwa nisimame katika kuiokoa ile ndoa. Kwa nashukuru tu, thanks God, kwa sababu nilisimama kwenye nafasi yangu vizuri na nikaisimamia ile ndoa ikawa, kwa sababu ilikuwa ishakwenda. Kwa hiyo sini zote zilikuwa kwangu nzuri kwa sababu ile karata ni karata ya Biblia inasema heri wapatanishi kwa sababu watamuona Mungu, ni wana wa Mungu. Yes, kwa sababu tumeagizwa upendo. Kwa hiyo mimi nikasimama pale kwenye karata yangu vizuri, nikafanya kazi. Hakukuwa na sini ngumu. Yeah.
Yes, mtazamaji wa BMTV, tunaendelea na kipindi chetu cha Tufahamiane. Leo kama nilivyokuambia, niko na mtumishi wa Mungu Senator Msungu. Tunaweza kumuita mtumishi kwa sababu ana declare kwamba ana testify kwamba ameokoka, kwamba mambo ya upande wa pili tena hamna. Kwa hiyo mtumishi Msungu, kwa hiyo mambo ya vyombo sasa hivi hainaga, sio?
Yeah, yani kwa bahati mbaya ni kwamba nasema bahati mbaya kwao upande wa pili, kwa sababu mimi sasa hivi yani test hizo nishasahau, vitu vingi nishasahau, havipo tena, kwa sababu yani kwa hali ya kawaida nafikiri ni roho, naona nikiona naona tofauti, yani si shawishiki kabisa.
Kwa kuna vitu, kuna wakati unafika unajuta, sio?
Yani kujuta sielewa.
Kwa muda ambao uliupoteza kwa kula vyombo, labda muda mwingine labda umeenda kujirusha na sehemu kama.
Yeah, of course, lakini huwezi kuyajua makosa bila kuyatenda. Kwa hiyo kwa sababu nimefanya, nimejua kwamba hichi na hichi ni hichi. Umeelewa? Hata aliyemsaliti Yesu aligundua baada ya kugundua kwamba alishafanya. Umeelewa? Kwa akaenda akarudi na baadaye akaambiwa wewe ni mwamba na kwenye mwamba huu nitalijenga kanisa.
Yes, naona nataka kuendelea kuongea.
Yeah.
Tumekuwa na wakati mzuri. Unajua ukifanya interview na mtu ambaye anayeelewa, basi watu wengi wanapata madini sana. Nafikiri mtazamaji unayeangalia kipindi hiki unaelewa vitu mbalimbali ambavyo star wetu Senator Msungu ameweza kuvipitia na ni changamoto pia kwako. Inawezekana wewe ni msanii, inawezekana wewe ni mzazi ambaye una vijana wanaopenda sanaa. Kwa hiyo uwe na picha kamili ya game ya sanaa ilivyo na watu ambao tayari walifanikiwa na wamefanikiwa sana katika maeneo hayo, kwamba walipitia wapi na wanafanya nini. Senator Msungu, hivi kuna ulazima ili mtu awe star ni lazima awe na skendo?
Hapana. Sio lazima uwe na skendo. Star ni chombo. Yeah, ni chombo ambacho kimetengenezwa vizuri kwenye hiyo engo ambayo wewe ni star sasa. Unaweza kuwa star kuwa mtangazaji, kwa wewe umejitengeneza kwa sababu ustar wako upo kwenye nini? Kwa sababu inawezekana wewe ustar wako upo katika utangazaji, namna unavyotumia rafuzi zako vizuri, ubunifu wa maneno. Kwa hiyo amejitengeneza hivyo kwamba haina haja ya skendo. Kama unataka kuwa star wewe kwa skendo, basi atoke mtu sio maarufu. Umeelewa sijui? Atoke mtu ambaye sio maarufu, yani mtu anayefahamika. Hapo anaweza kufanya kitu kikawa akawa star. Lakini mtu anaweza kuwa msanii kwa miaka 10, lakini ndani ya miaka 10 hiyo akawa bado sio star. Mfano mzuri naweza kutolea mzee wangu. Mzee, unajua mzee Majuto. Alikuwa msanii wa miaka mingi sana. Zamani watu wanamjua huyu ni mzee Majuto, mchekeshaji mzee Majuto miaka mingi sana. Lakini hakuwahi kufika kwenye picha ambayo amefika katika miaka ya karibuni. Ni kwamba muda wake kuwa pale alipokuwa amefika ulikuwa bado hajadi. Kwa kile chombo alikitengeneza tangu kule, anakiosha tu, imefikia hatua sasa kimekauka, anaweza kutumia watu.
Hicho kitu cha skendo ni vitu vinatokaga tu ambavyo vinatokea labda Mungu kaamua au imetokea bahati mbaya. Kwa mfano mtu anakuwa star wa amefanya mauaji. Hivyo ndio vitu ambavyo ni shetani amesimama, bwana nimeenda kuua, kamatwa, skendo inaendelea kwenye magazeti. Mtu ameenda kubaka, kabaka wazazi wake, kabaka si kitu gani. Hivyo ndio vitu ambavyo ni shetani anasimamia. Ukiona unawaza, wewe ni msanii wa engo yoyote. Ukiona unawaza kwamba nitengeneze kitu fulani, skendo, labda ya mahusiano au vitu gani vyovyote vile, bado hujakuwa vizuri kwenye engo yako. Anza upya.
Jiangalie tena.
Jiangalie, tathmini, anza upya. Naweza? Siwezi. Nifanye kama mimi ni msanii wa kuimba, niimbe. Ukiona namna ninavyoimba ndivyo ambavyo anaimba fulani na sitaweza kufika kwenye ile picha. Niache hii engo, nipite engo nyingine ili mimi ni kumbe mimi naweza kuimba sebene. Hii kwa wanakoimba wenzangu yao nataka inahitaji uwezo zaidi ya niliokuwa nao. Uwezo wangu ni mdogo. Basi mimi niende huku. Nipite huku ambako ninapaweza. Yeah.
Sawa kabisa. Umesema ulifanya kazi na Rey na Kanumba pia. Kati ya Rey na Kanumba, nani ulikuwa unamkubali?
Nakubali wote. Wote nakubali kwa sababu kila mtu unajua kila mtu ana sanaa yake. Rey anabaki kwa Rey kwenye sanaa yake na Kanumba anabaki kwa Kanumba kwenye sanaa yake, kwa sababu mimi nazungumza kwa sababu nimefanya nao kazi. Yaani nazungumza vitu ambavyo navielewa. Hata kuzungumza. Mimi naweza nikawa nazungumza hivi ninavyozungumza kwa sababu sauti yangu unaona ni nzito. Lakini kuna mtu anaanza kuzungumza kama hivi lakini sauti yake ni nyembamba. Kwa hiyo namna ya kutoka itatoka tofauti. Sio, umeelewa? Picha yake tofauti. Kwa hiyo mimi ninachoamini ni kwamba Kanumba ana sanaa yake. Rey ana sanaa yake kwa sababu Rey ashakuwa mwalimu wa Kanumba. Kwa hiyo mazoezi anafundishana kaole huko kwa story ambazo walikuwa wanafanya pamoja. Kwa hiyo kama mwalimu ameweza kufundisha na amemfundisha mwanafunzi amefikia pale, siwezi kumwambia mwanafunzi umekuwa mkubwa zaidi ya mwalimu, na mwalimu siwezi kumwambia umezidiwa na mwanafunzi wako. Sio, unanielewa vizuri? Yeah.
Lakini mwalimu anaweza akamfundisha dokta. Yaani mwalimu anaweza akamfundisha yani profesa. Yaani mwalimu wa shule ya msingi anaweza akamfundisha profesa kwamba wanafika wanageiana
Yeah, huko sahihi, lakini ninachozungumzia mimi kwamba ukishakuwa umefundishwa, labda mimi nimefundishwa na mwalimu wangu wa primary, amenifundisha primary. Kama mimi nimeenda kuwa doctor, yule wa primary sio aliyenifundisha doctor. Nazungumzia tunachokizungumza.
kwa level ya.
Yeah, tunazungumzia sana.
Mpenzi mtazamaji wa BMTV Tanzania katika Tufahamiane, leo nakumbana na majibu ambayo pengine sikuyatarajia, lakini ndo wacha tuende. Unajua huwezi kumchora mchoraji, si unajua tena. Kwa hiyo nimekutana na mchoraji. Anyway, kati ya Simba na Yanga unapenda nini?
Yanga.
Rudia. Kati ya Simba na Yanga, mwambie mtazamaji kabisa ajue. Nyie mastaa sasa hivi mmeshajigawa. Nikimwona JB ana upande wake, Mwana FA ana upande wake, Mtumishi Senator. Kati ya Simba na Yanga unapenda nini?
Yanga.
Yanga Afrika.
Yanga Africa. Dar es Salaam Yanga Africa. Yaani mwanachama?
Mwanachama wa Yanga. Okay, sawa. Kati ya CCM na Ukawa wewe nani?
Hapana, si kwenye siasa.
Hapana. Yaani unaongea na watu wanakuona. Sawa, uwe mkweli. Wewe si umeokoka?
Yeah.
Haya basi nyosha maneno. Kati ya Ukawa na CCM wewe ni nani?
Nasema sipo kwenye siasa.
Asante mpenzi mtazamaji wa BMTV Tanzania. Bwana, leo tuko na mtu ambaye anajibu maswali technically sana, alafu mimi nakuwa na wakati mgumu sana kumnyoshea ili kusudi wewe uweze kupata kitu ambacho unafikiri kwamba ulikuwa ukijui kwa ndugu huyu. Tunapokwenda kumalizia, basi usiache kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni BMTV Tanzania katika upande wa YouTube. Lakini pia kwenye website utatupata kwenye www.bmtvtanzania.com. Usiache pia kutufuata katika Instagram, Facebook na Twitter, utatupata kwenye BMTV Tanzania. Senator Msungu, kuna watu ni waigizaji wamehaso sana, wengine wana muda mrefu sana, inawezekana hata kabla wewe hujaanza, lakini hawajawa hata na jina kama la kwako. Kwa ule ukweli, frankly speaking, wazungu wanasema, unawashauri nini?
Unajua kwanza lazima wafahamu kitu kinapangwa na Mungu. Kwa sababu hata mimi hapa nilipokuwa sio mwigizaji mzuri. Wapo waigizaji wazuri sana lakini hawajapata nafasi. Kwa hiyo wasikate tamaa. Ndio nimetoa mfano hapo mwanzo, hata Mzee Majuto alikuwa anaigiza muda mrefu sana, miaka mingi, lakini hajapata nafasi ya kufika kwenye picha ambayo alifika katika miaka hii ya karibuni. Kwa hiyo hapo alipokuwepo Wasikate tamaa, kwa sababu kwanza kama ni sanaa ya uigizaji ndio inaumiza zaidi, kwa sababu haijawahi kumlipa mtu inavyotakiwa, na nguvu ambayo wametumia wasanii wote Tanzania ni kubwa sana kuliko ambacho wamekipata. Kwa hiyo wasikate tamaa na tuongeze tu upendo, kwa sababu sisi tumekuwa hatuna love ya kweli. Hatuna love ya kweli. Kwa hiyo cha msingi tu wao waongeze tu love kwa kila msanii kwa msanii, vyombo, kuna federation, vyama vile, ongeze upendo na tuwe wabunifu. Yeah.
Yes, Senator Msungu anasema bwana, upendo kwa wasanii. Kwa hiyo msanii, kama unaendelea kuhustle na game, usikate tamaa. Kama ni wito wako, endelea, lakini mimi pia ningekushauri kama unaona haikulipi, angalia upande wa pili, rudi nyumbani kumenoga, au sio? Kuna mashamba kibao sasa hivi, kuna kilimo kwanza, au unasemaje ndugu yangu?
No, yani unachokisema ni sahihi kwa sababu nazungumzia sanaa. Unajua kama mtu umekuwa, kwa sababu kuna watu wamewekeza nguvu nyingi kwenye sanaa kama biashara. Kama umekuja kwa ajili ya biashara na una nguvu zingine, nguvu ya kufanya kingine, kafanye. Yeah, uko sahihi. Lakini kama nazungumzia kama unataka kuendelea kuwepo kwenye industry, kuwa mvumilivu, ongeza upendo.
Yes, mtazamaji wa BMTV, msanii wewe msanii, kuwa mvumilivu, ongeza ubunifu. Yes, basi tunapokwenda kumalizia kipindi chetu, kuna vitu ambavyo nafikiri msanii uliye nyumbani, msanii uliye popote, unaangalia kipindi hiki. Mtumishi Msungu, kuna wasanii ambao ni underground wanatamani kuingia kwenye sanaa. Wanaona mnauza sura, wenyewe wanaona akikuona anafurahi, anafeel kwamba siku moja na mimi nionekane vile. Asijue kwamba kuna hustle ambazo mmezipitia mpaka mkawe pale. Wape ushauri basi vijana, mabinti, na muda mwingine ni watu wazima pia wako hivyo. Yes.
This is the BMTV online channel.
Kama kijana ana nafasi ya kusoma, asome. Yani kama asome, kwa sababu huku tunahitaji watu ambao wameenda shule ili waje wasaidie na kuwasaidia wenzao baadaye. Tukija tena mkianza kutumia vipaji peke yake kama ambavyo tulifanya sisi kuikomboa kutoka kwa wa Nigeria zamani mpaka kuleta hapa ilipofika, imefika hatua imegota. Kwa tunahitaji watu wengine wapi ambao push kutoka hapa tulipokuwepo kwenda sehemu nyingine, wao watawasaidia wanaokuja wenzao. Kwa hiyo tunahitaji hao watu. Kingine, wako wasanii wengi kwenye makundi mengi sana ya sanaa. Mimi kwa ushauri wangu, watu ambao mnamiliki makundi, sio lazima uwe na kundi kama una kitu cha kufanya nao watu. Ndio unawapa training, watu wanafahamu after nini kinafuata. Mtu ana kundi la watu karibia 100 au 50, kila siku anawapa michango tu, michango tu, michango. Akuje kushoot sinema na kisha shoot sinema wanaangalia wenyewe. Wale watu wako pale, watu wengine wanahitaji kujiona tu. Sio kuiona studio ndio nyumbani, waiweke ili aone hata watu sehemu nyingine watu wanaona vipaji vyao. Sababu cha kwanza ni exposure, hawana wapate exposure. Kwa hiyo nini maana yake? Kwa lazima kuwe na mipango.
Yes. Underground lazima uwe na mipango. Ukitaka kuingia kwenye game bana, lazima ujipange kwamba kuna vitu vingi, na hata kama uko kwenye kundi, angalia kundi hilo basi lina mlengo gani? Je, litakufaidisha au vipi? Hatuko na lengo la kuharibu makundi ya watu, kwa sababu kila mtu ana uchaguzi wake wa namna gani anataka afanye sanaa yake. Yes, tunapokwenda kumalizia kabisa, Senator Msungu, unafikiri ni kitu gani ambapo mashabiki wako ulitaka wakifahamu ambacho pengine sisi hapa hatujakuuliza?
Cha kikubwa labda wafahamu tu kwamba mimi ni kati ya wasanii ambao kuwepo nilipata bahati kuwepo hapa nilipokuwa. Kwa hiyo bahati na ni kuitumia, niitumia vizuri. Kwa bahati yangu ndio ilinifanya niwe hapa. Kwa sababu inawezekana hapo ulipokaa nyumbani kwako una wasanii unawajua wakali sana kuliko hata mimi. Kwa hiyo mimi nilikuwepo hapa kwa bahati na ni Mungu alisimama akaamua kunisimamisha, akaniambia wewe nataka, ndio inanitetea mpaka leo kwamba leo naweza nikadondoka wakaja watu wengi, naweza nikaonewa hata huruma mvua ikininyeshea barabarani akanipa watu lift. Leo nikipita hospitali mtu anaweza kaona aibu akanipisha niingie. Leo nikiwa kwenye benki ATM machine mtu anaweza kusema karibu. Niingia kwenye huduma mtu anaweza kusema naweza napata first priority. Lakini hiyo bahati Mungu alinipatia. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Yes, anaelezea namna ambavyo sanaa imemsaidia, namna ambavyo sanaa imemfikisha. Nilimuuliza swali zuri, lakini ameendelea pia kufunguka mambo kama hayo. Senator Msungu, ukikutana na JPM leo, Rais Magufuli, kitu cha kwanza kabisa ukaambiwa sema neno hili moja, utamwambiaje?
La cha kwanza nitakuhusu sanaa yangu.
Yeah, nitamwambia unaowatumia sio wanaoumia.
Hapo mtazamaji hajaelewa, hata mimi sijaelewa. Utamwambia?
Unaowatumia sio wanaoumia.
Fafanua.
Mimi sina shida ya kwamba nitahitaji kuwa katika government au sina nafasi hiyo kwa sasa. Lakini mimi hata ulivyoniuliza kwamba CCM au Ukawa, mimi sije kushiriki mambo yote ya siasa kwa sababu nimeona kwangu hajakuwa na tija bado. Kwa hiyo nazungumzia wale wasanii ambao wanatumika kusaidia kampeni, hata waliomsaidia Mheshimiwa Rais, sio wanaoumia. Ndio maana hata akitaka wasanii anawaita wale wale wakubwa. Lakini siye kuona kwa mtu anataka kujua maumivu wanaopata tu yani. Siye kuona anaitwa producer, siye kuona anaitwa madirector, siye kuona anaitwa script writer, siye kuona anaitwa production, siye kuona anaitwa cameraman, siye kuona mtu yani hivyo vitu, hiyo engo. Kwa sababu wale ni mastaa na walipata ustaa wakati yeye hajakuwa rais, walitumia nguvu zingine. Kwa hiyo kilichotumika kuwafanya waje pale hakitasaidia kupoza machungu ya wachini. Sijui kama nitaeleza.
I say mimi nimeelewa, lakini kama una namna labda ya kufafanua zaidi, lakini nafikiri mtazamaji ameelewa. Na pia tunaangalia kwamba kuna viongozi ambao mnaangalia vipindi kama hivi vya kijamii, kwa kuna namna ambavyo watu wanaweza kufikisha ujumbe wao, lakini kwa nia ambayo ni ya kujenga. Kwa hiyo watu ambao wana mamlaka, watu ambao wako kwenye sehemu ambazo ziko kwenye maamuzi, ni vizuri kuangalia pia huu mkate basi uliwe na watu wote. Unajua keki ya taifa, kwa ni lazima pia tugawane. Mr. Msungu, tunakwenda kumalizia kipindi chetu kama ambavyo tumenani. Kuna chochote ambacho unaweza ukatuambia? Tumeona na movie zako kadhaa, niliona Figo, nikaona movie zingine nyingi nyingi sana. Kwa sababu leo tunaamua kuzungumzia tu upande wa movie, kwenye muziki iko siku tutakuja kuzungumza. Ni movie ngapi umefanya, uzitaje, alafu utuambie ni movie gani ambayo watu waitarajie kama ungependa kuifahamu au wategemee nini washabiki wako.
Jumla ya movie nilizofanya hazipungui movie 30.
Movie?
30. Na movie ambazo ni za kwangu ambazo nimeziproduce mimi mwenyewe ni movie tatu.
Yes. Good.
Hizo tatu naweza kuzitaja. Ya kwanza inaitwa Grief, ya pili inaitwa Kaoshi, na ya tatu inaitwa Chozi.
Pause. Niliona Figo. Ile Figo nilikubali sana. Ile Figo ilikuwa ni ya nani ile? Miaka ile yani.
Figo ilikuwa ni mali ya Ploin ambao mimi niliitwa tu kama msanii nikacheza pale kama main character. Kwa hiyo haikuwa mali yangu.
Sawa, tuendelee.
Kwa hiyo Chozi ndio sinema ambayo nimeifanya. Nimetoka kumaliza sasa na hiyo ndio watu waitarajie kuiona.
Yes, mtazamaji wa BMTV Tanzania, tulikuwa na Senator Msungu, star wetu katika Tufahamiane Leo. Amekwambia kuna movie inaitwa Chozi. Sijajua kama Chozi ni nini kwa sababu tunashindwa kuelezea sana, kwa sababu kuna watu na viatu, kuna watu wamezaliwa kuiba maono ya watu. Sisi tunaamini hivyo. Lakini ukisimama kama wewe, naamini watu watakutambua kama wewe. Mr. Msungu, sisi kama BMTV Tanzania tunaahidi tutakuunga mkono katika harakati zako za kuwajulisha Watanzania kazi zako ambazo utaendelea kuzifanya, na muda mwingine pia tukikuhitaji tunaomba usitupe kisogo.
Karibuni na nawashukuru sana kwa kupata time na kwenu, na Mungu awabariki sana.
Asante. Basi uwe na wakati mzuri.
Thank you.
Yes, halo mtazamaji wa BMTV Tanzania. Kama tulivyokuambia leo star wetu alikuwa ni Senator Msungu. Bwana jamaa huyu mimi namkubali sana. Yaani akikuchezea sini, wadada mnajua akicheza kama anachukua wababa wanajua akicheza kama anachukua mkeo ni baraa. Wengine nasikia alikuwa kuniambia nyuma ya kamera, off camera, akaniambia kwamba kuna watu wanaweza kuleta beef kabisa, wanaamini kwamba ni kweli, lakini ni maisha halisi ambayo jamii zetu inaishi. Namkubali sana Senator Msungu, ni jamaa mmoja anafanya kazi kubwa sana, alafu ana passion na kile kitu anachokifanya. Basi kila mtu anapotaka kufanya kazi, basi afanye kwa moyo wake wote. Unapofanya basi fanya kama hautafanya tena. Kumbuka ulikuwa nami Peter Luse. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu hii uweze kupata mambo makubwa sana kwa mastaa wakubwa wa hapa Bongo mpaka nje ya Tanzania. Katika Tufahamiane Leo, YouTube yetu inajulikana kama BMTV Tanzania.
Wewe nenda bonyeza hicho kitufe cha kusubscribe, ikija bonyeza, kuna sehemu itakuletea notification. Usirudie tena kwa sababu utakuwa umejitoa, ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari kemkem kutoka hapa nyumba ya habari BMTV Tanzania. Mimi ni Peter Luse.